Mbele yetu kuna mwezi wa Safar, na wengi katika watu leo kwa sababu ya kuwa mbali na itikadi sahihi, mutakuta ujumbe katika simu zenu kama vile kila mwaka wanavyofanya za kukutahadharisha kuwa huu ni mwezi una mabalaa, na hii ni itikadi ya watu wa jahiliya. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la adwa wala safara wala hamata, rawahu al-Bukhari. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam itikadi hii aliiporomosha wakati huo, lakini hizi khurafat kwa sababu ya bid'a zilivyoingia nyingi katika huu umma, watu wakarudi na kuanza kuogopa vitu ambavyo haifai mwanadamu kuviogopa. La adwa, walikuwa wakiitakidi wakati wa jahiliya kuwa maradhi yana uwezo wenyewe kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia la adwa, yale maradhi aliye na uwezo kuyaondoa kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala maradhi hayana uwezo huo. Na haijamaanisha mtu kujiweka mbali na yule aliye na maradhi yenye kuambukiza, lakini asiitakidi kuwa yale maradhi yana uwezo wa kufanya hivyo, bali anayeyafanya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadari yake na hikma zake. Wala safara, wa safar huwa ash-shahru al-mashhur, ni huu mwezi mashuhuri unaojulikana na kila Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza itikadi ya kijahilia waliokuwa wakiitakidi watu wa kijahilia kuwa mwezi huu una ukorofi ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huu mwezi hauna uwezo wa kukuletea shari wewe wala kukuondolea kheri. Wala hamata, ay albuma, hama ni yule mnyama anayeitwa bundi, wengine wakamuita baba watoto. Wengi katika Waislamu leo waitakidi kuwa mnyama huyu akitua juu ya nyumba, basi pale katika nyumba ile kutatokea msiba. Wakati mtume wake sallallahu alaihi wasallam amwambia wala hama, hana uwezo wa kufanya chochote, bali ni ndege kama ndege yoyote mwingine. Kwa hivyo anapotua mahali popote haongezi wala hapunguzi. Muislamu atakikana aishi na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala